Mchezo baina ya Simba Sports Club dhidi ya IHEFU umetamatika na matokeo kama tumeweza kuyaona, Simba akikubali kuachia pointi 2 katika ardhi ya Singida baada ya kudraw 1-1 dhidi ya IHEFU. Ulikuwa ni moja kati ya mchezo mzuri sana kuanzia kipindi cha kwanza. Tumeona IHEFU ambao wanaonyesha kwamba wakiwa na nia ya kutafuta goli hasa kwenye kipindi cha kwanza, na kweli waliweza kufanikiwa goli ambao limefungwa na Duke Abuya. Goli baada ya kupokea pasi nzuri sana kutokea kwa Elvis Rupia, anaipatia IHEFU goli la kuongoza, goli ambalo lilidumu kwenye kipindi hiko cha kwanza. Na kwenye kipindi cha kwanza ni mchezo ambao ulionekana kama kwa 50-50, kila mmoja alikuwa akishambulia, kila mmoja alikuwa akitafuta chances za kutengeneza bao, japokuwa hapakuwa na yale mashambulizi ambayo yalikuwa yakifanya kwamba magolikipa waweze kuteseka kwenye kipindi kile cha kwanza. Hapakuwa na mashambulizi makubwa sana, IHEFU hakutengeneza chance kubwa sana zaidi ya ile chance ambayo alitengeneza, na hiyo hiyo chance ndio ameweza kuitumia na kupata goli. Kwa hiyo tunakwenda mpaka kwenye kipindi cha kwanza, matokeo yako 1-0, lakini kwenye kipindi cha pili tukaona mfumo ukiwa umebadilika, hasa kwa upande wa Simba. Simba walionekana wakipanda juu zaidi, wakiwa wanafanya mashambulizi, wakiwa wanajitahidi ku create chances. Tumemwona Clatous Chota Chama alikuwa akijitahidi kutengeneza chances, tulimwona Kibudenis alikuwa akijitahidi kurana mipira, alikuwa akijitahidi kuingia kwenye boxi, walikuwa akijitahidi kupush. Mabadiliko ambayo yamefanyika kwa kumtoa Saido Ntibazonkiza na kumuingiza Miquissone, tukaona kabisa kwamba Simba kidogo sasa ilikuwa kipushi mipira kwenda juu, japokuwa tunaona bado kwenye eneo la umaliziaji uwepo wa Papo Homari Jobe si mchezaji ambaye naweza nikasema kwamba ni critical finisher kabisa kwenye eneo la hatari, yani kwamba sio mkatili kwenye eneo la kupata goli. Tumeona akipiga mashuti ambayo hayakuwa na msingi kwenye kutafuta matokeo, mashuti ya mbali ambayo hayakuwa yakilenga goli, lakini bado Simba walionekana kuwa bora kwenye kipindi cha kwanza, na tuliona IHEFU wakiwa wanalinda katika eneo lao ili wasiweze kuruhusu goli, lakini kosa ambalo walilifanya na kusababisha penati, basi Simba walifanikiwa kupata goli kupitia Clatous Chama baada ya Kibudenis kufanyiwa madhambi na magoli yanakwenda moja kwa moja. Tukaona bado Simba wakiendelea kutengeneza chances kadhaa, lakini IHEFU sasa kwenye kipindi hicho sasa baada ya kuwa na matokeo 1-1 walijitahidi kuanza kushambulia, lakini ndio hivyo tena, walijitahidi kushambulia huku wakijitahidi kuminya mianya ya Simba kupita kuelekea katika eneo lao la golikipa. Mchezo umemalizika na ndio hivyo, matokeo yapo katika kama hivyo. Simba anazidiwa na pointi 6 na mtani wake ambaye yeye anashika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 52, huku Simba yeye akiwa na alama 46 na Azam yeye akiwa na 47, tofauti tu ikiwa ya mchezo mmoja, Azam yeye akiwa amecheza michezo 21, huku Simba pamoja na Yanga wao wakiwa wamecheza michezo 20. Kwa matokeo haya kidogo yanazidi kuwanyong'onyesha, yani yanatengeneza mlima mkubwa wa kwenda kuchukua kombe la NBC Premier League, japokuwa tunajua kabisa kwamba chochote kinaweza kutokea kwa sababu hii ni football. Yanga vile vile anaweza kupoteza, lakini je, Simba anaweza kushinda michezo yote iliyobakia? Kama Yanga akipoteza katika michezo yake, hilo ndo swala ambalo tunaweza kujiuliza, lakini bado kuna kitu ambacho kimejificha ndani ya Simba, kitu ambacho kinasababisha kuleta kwa matokeo haya, kwa sababu tumeona kwenye mchezo uliopita kwenye dakika 90 walicheza na Mashujaa na kutoka 1-1, lakini na leo pia wanatoka 1-1, lakini kwenye mchezo uliopita ilikopo ni walitolewa kwenye hatua ya penalty katika michuano ya CRDB Federation Cup ambayo ni kombe la FA. Leo Simba vile vile tena anatoka 1-1 katika ardhi ya ugenini pale Singida, mechi ambayo IHEFU walionekana kuitaka na matokeo hayo hayakuwa sio mabaya sana kwao, kwa sababu tuliona kwenye kipindi fulani hivi kwamba IHEFU alikuwa akichelewesha muda kwamba walikuwa wamesharidhika sasa na ile draw ambayo walikuwa wamepata. Nini ambacho kimejificha katika viunga vya pale Msimbazi? Nini ambacho kipo nyuma ya pazia? Wanajua wenyewe hapo. Tumeona kabisa kwamba Simba bado kuna kitu kama kinawazongazonga hivi, yani sio kwamba ni jambo la kuficha, hapana.
Ni jambo ambalo lipo wazi kwamba Simba hii ambayo tunaiona kwa sasa sio ile Simba ambayo tumeizoea, bado bora lipigwi vile ambavyo tumelizoea. Na ukicheki kwenye mechi ambayo inayofuata ya Simba ni dhidi ya mtani wake ambaye ni Young Africans Sports Club Yanga. Wanakwenda katika mchezo wa pili baada ya mchezo wa kwanza kwenye hatua ya kwanza ile raundi ya kwanza kupoteza kwa jumla magoli 5-1. Sasa Simba kwenye hatua hii hapa anakwenda kuvuna nini? Kwa sababu bado anaandamwa na matokeo ya yani mzima matokeo mabovu. Je, katika mchezo unaofuata dhidi ya watani wake, je, Simba anakwenda kuvuna kitu gani? Basi mimi niseme kwamba asante sana, tulikuwa pamoja hapa kwenye kipindi hiki cha michezo na hapa ndani ya Simulizi Arena. Tukutane tena kwenye mchezo ambao unaofuata, Yanga dhidi ya Singida, wanacheza siku ya kesho Jumapili. Kwa hiyo tutakutana tena hapa kwenye uchambuzi, nini ambacho kimetokea, nini ambacho kimejiri katika viwanja vya pale CCM Kirumba kati ya Young Africa Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Ulikuwa nami Victor Manda kutokea hapa Simulizi Arena, niseme bye bye na asante sana.